Ya mihadarati ni kitu ambacho kimetumiwa zaidi, na hii imeenda, watu walianza kwa kukula, sasa imefika mahali mpaka imeanza kutumiwa ya sindano ya kujidunga. Na ukitaka kuona vile Mgoi ametusomea statement hapa kwamba ni kitu kinaathiri your mind, kinaathiri functional ya mwili wako. Unatumia madawa fulani alafu mwili wako unachemka, na ndio unapata kwamba tumekuwa na visa, tumekuwa na rape cases kwa sababu jamaa ametumia, mwili wake unamkimbiza vibaya, na vile alipokula bangi, akiona hata mtoto mdogo anaona ni msichana mkubwa, akiona mama mzee anaona ni binti tu kawaida. Sasa ile kitu ndio inampeleka. So just imagine kichwa chako vile kilivyo, vile kichwa chako kilivyo. Wataalamu wanasema kichwa chako vile kiko hivi, kina mahali tu kuna kabakuli kameenda namna hii kakageuka hivi, kanabeba tu sehemu kidogo ya ubongo, lakini hapa katikati kidogo hivyo tu ni kibongoro kitupu ambacho, anyway, wacha niseme kwa hiyo story. Lakini nataka nikwambie kwamba wakati kichwa chako kama kijana unataka kubeba kila kitu, hiki kichwa ndicho umekilisha kwa ugoro, hiki kichwa ndicho bangi, hiki kichwa ndicho jaba, hiki kichwa ndicho shisha, hiki kichwa ndicho Gloria. Na kweli hiki kichwa ndicho Gloria. Oh, yaani sasa hiki kichwa kinabeba takataka zote yako ndani, ndicho cocaine, ndicho heroin, ndicho sijui nini, yaani mpaka ukija kupata kijana amefika mahali anaitwa maunga, kwa sababu umetumia vitu mpaka umerudi ovyo. Sasa vinaanza kumaliza vile akili yako inafaa kufanya kazi na vile mwili wako unafaa kufanya kazi. Sasa unapata jamaa anatembea barabarani, ndio ujue kwamba inafika mahali inaathiri akili yako. Unaenda njiani, ukiangalia unaanza kuona tu yani ni kama barabara kuna maji, mara umeruka. Jamaa anaenda, unaenda ukitega tega wa kutega, na unapata jamaa anafika mahali tu akili yake inamwambia hapa ruka, oya ruka. Jamaa, kwa sababu ukishatumia hiyo unafika mahali akili yako sasa haiko timamu tena. Sasa walikuwepo jamaa wengine wametumia, jamaa wameketi tu wanachonga, na walikuwa wameketi Mombasa ufuoni mwa bahari. Kuja hapa Benson, njoo na kiti hiki kiko. Sawa, jua Mombasa story pale, wakati huyu jamaa wameketi, kuna zile story za Mombasa, wamekunja miguu yao, jamaa wamechonga, wako kwa mchanga wameketi. Sasa unacheki ndio hivyo muda akatoke malizia nawe story. Wewe unakuwa unakaaje bwana? Akili haifunction, mwenzako anaanza anangojea umalizie. Sasa mimi nikapiga ma 1 2 nikawa kwako, kiambiwa kwa unasema na jamaa akafika mahali amechoka mpaka akafika mahali taka sasa anasikia anaoshwa kabisa na mwili atakujikuna. Naambia mwenzake, unaona boya, ndio hivyo buda, nasikia kuoshwa kweli. Jamaa ameshindwa, amekuna, lakini hasikii kama ameendelea mpaka mwenzake amemwangalia akamcheki, akamwambia nitakufumua. Ameshika jamaa, nini ananifanyia? Sasa ndio ikueleza kwamba inafika mahali inaathiri vile akili yako inafaa kufikiria na vile mwili wako unafaa kufunction. Wewe unasikia kuwashwa atakujikuna, lakini hakuna mwenzako.
Wajamaa wakaketi wakiangalia wenzao pale walikuwa wanatoka, akasikia wenzake anapiga nduru. Jamaa analia kabisa serious, mpaka wakaja watu wanashindwa na nini. Kumbe jamaa vile alikuwa ameketi amekalia miguu hivi, alitafuta miguu yake akaikosa, naona imekatika. Akasema mamangu, miguu yangu. Na wajua keti muda mrefu unashikwa na ganzi. Sasa jamaa anaona kabisa miguu imekatika. Akapiga nduru, watu wakaja mpaka maskani wakashuka. Jamaa anauliza nini? Anasema jamaa kata mguu yangu. Jamaa anaangalia sema mamangu nitasemaje nyumbani? Jamaa anaona kabisa kweli hana miguu. Baadaye aliponyanyuliwa ndio baadaye damu zikarudi vizuri. Ndio shida ilikuwa kwamba ni kuchanganya vitu. Sasa mchanganyiko wa vitu kwa mwili huo mmoja, damu ni ile ile, lakini akakorogeka. Matumizi ya madawa ya kulevya inafika mahali na kuathiri. God bless you. Kwa hivyo wewe uliapa kama kijana, kama ushawahi kujikuta katika hali ya kutumia kitu kama hicho, na kwa bahati mbaya labda sasa hata saa hizi unajifichaga tu kwa pasta, lakini bado unaendelea kudokoadokoa, ujue unaelekea mahali pa hatari. Utafika mahali utakuwa hujielewi. Ndio unapata kijana mzuri anatembea. Mimi nimekutana na jamaa, kijana mzuri tu, lakini trouser amevaa, na nikamchunguza mpaka siku hiyo mke wangu aliweza kunikanya. Unajua mimi nakuwaga mtu mwingine mdamu. Mimi nasongea songea jamaa kavuta trouser kimpango. Nachunguza nione amevaa boxer kweli. Mimi naangalia naona kabisa bonde la Maroko hilo. Na yeye anaona yuko sawa. Hajavaa boxer, yani ukitumia hizo vitu unafika mahali hata ujali vile unavyojivalisha, hutajali vile unavyopaswa kujiweka. Na jamaa anaona yuko sawa. Kule juu tuna jamaa ambaye alikuja kabisa, tuko matangani. Jamaa nimemcheki vizuri. Nikimwangalia na kwa sababu namjua mamake. Mbona kabisa amekuja amevaa skati ya mamake. Na mama nishaimwona na hiyo skati. Mama akipita, mama huwa ni wa sokoni. Sasa mama analalamika mtoto, lakini kijana amekula vitu. Sasa akipita amevaa skati ya mama, ukimwangalia na akiwa akiketi pale akiwa anatuchapia story hutajua kama kuna shida. Bwana asifiwe. So tujue kwamba kuna mahali inafika ukitumia vitu kama hizo, inafika mahali inamaliza akili yako, inamaliza, hutaweza kuwaza wala kufikiria tena. Bwana Yesu asifiwe. And by the way, wangapi wameona ile recruitment ya jeshi imefanyika hivi juzi juzi? My God. How many youths were sent home? Kama mlifuatilia.
Niliona wa hapa peke yake.
Wa hapa peke yake.
Taita Taveta.
Taita Taveta. Taita Taveta mliona wangapi?
Niliona watatu walirudishwa.
Kwa sababu gani?
Ya drugs.
Drugs. Yani imagine umekimbia undani kiwanja cha matatu, umekimbia, umepita vipimo vyote, umeenda mpaka Gilgil. Alafu huko wakati umeenda sasa uko katika ile nia mwisho ya kuchunguzwa chembechembe za damu, unaenda kupatikana kwamba damu zako ziko na cocaine. Ziko na bangi bangi hivi ndani. Alafu unaambiwa unarudi nyumbani. Hata mwenyewe ukija nyumbani, alafu mama mmoja nimemwona kabisa akilia. Mama watu wamelia, yaani wewe usababishe mama aje kuzimia. Mama yako aje kuzimia, maanake amekuamini, hajawahi jua ya kwamba wewe unatumia hizo vitu. Anaelezwa kabisa Benson amerudishwa nyumbani kwa sababu damu zake zimeonekana kabisa ako na heroin, ni mtumizi wa madawa ya kulevya. Na vile Benson tunamjuaga akiwa kanisani. Benson akikuwekea wimbo kanisani hivi na pale mkono wake hivi unafikiria ni demu. Akikuimbia sasa unasikia raha. Mimi ni udongo, wewe mfinyanzi, unifinyange.
Kama upenda. Alafu anakuja ameenda jeshi, mama amefurahi, amesema "Ah, mtoto wangu." Hata mama anaanza kushuhudia. Umeenda huko umekaa chini wiki ya kwanza, wiki ya pili, mama ameshuhudia mtoto wangu alikuwa wa jeshi juzi, na Mungu amedeploy, Bwana anatenda. Alafu anakuja kusikia Benson anarudishwa nyumbani kwa sababu ya nini? Damu zake zimepatikana na chembe chembe za matumizi ya mihadarati. What a big shame. Vile wewe ulivyo hapa kanisani saa hii unatumia kwa kujificha ficha. Siku moja Mungu anakumulika tu. Mungu anakuja na mambo yake ya ajabu ajabu, anakumulika kupitia mchungaji, anakujua hapa tu, mchungaji kaa wewe, tupatie vijana wawili watatu hapa ambao tunataka tuwapeleke wafanye kazi kwa nini. Halafu anaenda gavana anasema hawa vijana basi kando tunajuana na yeye, wacha niwaingize kazi hapa. Wanaandikiwa, unajua sasa lazima mpitie vipimo vya kuchunguzwa, tusije mkaachwa kwa ofisi. Siku moja akili kakutuma uchome ofisi. Unapita vipimo vikitumwa kwa maabara vinaletwa oh, matumizi ya madawa ya kulevya. Jeshi juzi wametuma vijana 1,500. Hamkuona hiyo ripoti? 1500 they were sent back home. Katika vijana hao vijana 160 wako sawa, hawakutumia madawa ya kulevya, lakini walipatikana wamechora tattoo. Wewe nao uko hapa na ushika wako unang'ang'ana kila siku kung'ang'ana kujichora tattoo, kwa sababu akili hautumii madawa ya kulevya, lakini kuna kitu kimekulevya. Umeona mwenzako amejichora simba, wewe nao unang'ang'ana kujichora simba. Bwana asifiwe. Mimi nikaangalia nikaona sasa wengine wanatumwa nyumbani kwa sababu ya tattoo. Sasa kuna hatari hiyo katika vijana wetu. Sasa kando na kuwa kwamba apart from kwamba madawa ya kulevya yanaharibu afya ya mwili wako and mental health, nataka uandike hii, it also destroys your career. It destroys your career. It destroys family units. It destroys general health. General health. It causes low of self-esteem. It also causes self-isolation. It causes self-rejection. Self-rejection. And it can lead to severe harm. It can lead to severe harm. So napogusia katika mambo haya machache, unapokuwa mtumizi wa madawa ya kulevya utafika mahali Itaharibu umoja wa familia yenu. Utafika mahali wewe kwa sababu ya kutumia madawa ya kulevya kama kijana, unafika mahali inasababisha unafanya mama na baba wakati mwingine watagombana, ndugu na ndugu watagombana kwa sababu ya matumizi ya madawa ya kulevya. Tumeyaona nyumbani wakati mwingine. Watu wangapi hapa mshaishi karibu na familia ambazo wanapika pombe? Amen. Mnaonaje hayo maisha yao? Mahali tu kuna mama anapika pombe hapo na nyinyi mnaishi hapo karibu. Ni nini huwa kinaendelea hapo? Yaani can you imagine babako wewe ametoka mahali amelewa, halafu ulevi wake unafanya akili yake haifunction vizuri. Anatembea njiani akiwa na roho ya huruma, huruma isiyo ya kawaida. Na vile mnajuaga baba yenu ni mkali ya nyumbani, lakini akishalewa anapita kila mahali akiwa na huruma, na unakutana naye njiani amebebea watoto wa nasari bagi na kuongea Kiingereza. Na baba yenu imagine alifika class 6 lakini anaongea Kiingereza kweli. What's your name? You're going home. Let's go. Bring your bag here. Huyu mzee anabeba bagi za watoto kama 10 na anatembea nao barabarani, amelewa, na watoto wanasali wanafurahi, wanamjua wakicheza, wamebeba bagi, wamepatana na mkoo, mpaka amepatiwa jina mtaani, ako hodi hodi. Bwana anatembea amebeba mabagi, akishafika, umefika, take your bag, go home. Na ni baba yako huyo anatumia vitu ambavyo wakati mwingine unaangalia unashindwa, ulevi wa aina yake. Nyinyi nyumbani mnakaa mjakula kitu, lakini huyu baba yako ole wake apite karibu na kucha, apate tu baba amjui. I know you. What? Katie nyama ya mami ya 200 si utakula itakutosha. Ui! Huyo mtu akili yake inafanya kazi. Imefika mahali, lakini ajabu ni kwamba hawezi kusahau kulipa. Yaani kuna vitu hasa, lakini akili yake inamuelekeza kuharibu. Atalipia mama ambaye hamjui nyama, na huyu mama hata akiikataa nyama anaambia mtu wa busha, mwekee, atakujia tu shells, mimi nimeenda nyumbani. Ataacha pesa kwa mtu wa bucha aende zake nyumbani. Hivyo matumizi ya kitu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushawahi kaa karibu na mtu mwenye anachonga? Yaani mtu anachonga tu pole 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 pole. Wengine hata baba, mimi nishaiketi na wandugu wawili watatu. Na mama keti amechoka, yaani anaongea hata hataki wewe uongee. Unaona? Mtoto Raila aliuawa. Aliuawa Viti aliseti, yani anaongea vitu na kutema sijui nini, yani ukimwangalia hapa vile amekaa tu mwenyewe unasikia umeboeka. Lakini anakupatia story. Anakueleza vile alikuwa amepanga kuoa mke wake na harusi. Halafu kwa bahati mbaya sijui mke akawa mjamzito, sijui nini. Yaani anakupatia story. Lakini hizi story, kumbe ndio maana watu wengine waliangalia wakasema hizi story ni za jaba. Bwana asifiwe. So lazima uangalie wewe kijana, wakati unafikiri unataka kujiingiza katika vitu kama hizo, matumizi ya kutumia, sijui unataka kutumia sijui ni sigara, sijui bangi, sijui ni nini, unajiharibu. Wakati unapotumia vitu kama hizo, unafika mahali hata unaanza kujisahau. Kuna wasichana ambao walikuwa innocent, walitoka nyumbani hapa, alienda baba Mombasa, hapa baba Mombasa, na akaribikia Mombasa. Maana siku ya kwanza alibebwa na mabesha, wakaenda ngoma. Ngoma zote za Mombasa zinafanyiwa wapi?
Baa. Siku ya kwanza akapelekwa tu akacheza cheza baa, akaona wenzake vile wanavaa tu kwa kati nini na nini, akapiga jicho hata kama ataona watu wa nyumbani wanamjua, akaona hakuna mtu anamjua hapa, ngoja Friday ijayo nakuja hapa na unapata binti anatoka anazunguka town kutafuta tumbo kati avae. Hivyo ndio ameanza. Akienda hiyo siku wanacheza wanacheza, anaonjeshwa pombe, anakunywa ya kwanza, ya kwanza, ya pili, ashaanza anaongea mpaka Kitaita. Ah, kishingeza kuongea wanao. Oh, unafika mahali function ya akili inaisha. Baadaye hata utakuja tu ulala wapi, unakuja kujiangalia asubuhi, skati iko huko, tumbo kati yako iliwekelewa juu ya nini, unakaa unajiangalia, "Ai, nimekaa na mstari, nimekaa na mstari." Bwana asifiwe.
Amen.
So kuna mambo ambayo lazima uweze kuyajua katika ndani mwako ambayo yanaweza yakapoteza uungu wako na ukafika mahali ukaishiwa maarifa, hasa matumizi hayo ya madawa ya kulevya. Bwana Yesu asifiwe. Na itaanza na kuonja. Nimewaambia utaanza kuonja tu polepole, kuonja onja, kuonja, hivyo ndio unaelekea mahali pabaya. Na wakati umetumia madawa ya kulevya, nataka uandike hapo treatment. Treatment ya madawa ya kulevya, ujue ya kwamba ukienda ukiitumia, ukianza polepole, sasa unaanza kuwa, kuna lugha inaitwa addicted, unakuwa addictive na hiyo matumizi. Na mtu anaanza polepole. Wenye kukunywa pombe wanaanza tu, wengine wanachanganya na maji, mwingine anachanganya na soda, polepole tu. Sasa kesho unaanza kuondoa soda. Sasa kama hii pombe ukichanganya na soda, hapo ndo tunaitaje ngoi? Unajua nimeona macho imeweza kulemea, unang'ang'ana naye kuiamsha. Ndio tunafika mahali tunaita substance. Okay? Mchanganyiko sasa wa vitu. Umeweka soda kidogo, alafu sasa pombe umeweka nyingi, sasa umeanza kwenda hizo substances zinaanza kuchanganywa, inaanza kuingia, wakati inaingia kwa damu, inaanza tu polepole. So nataka tuangalie haya maji. Haya maji vile yalivyo, tukiweka chumvi hapa ndani, tuyatikise, tutikise kabisa, itafika mahali chumvi utaiona. Sawa? Tukiweka kijiko moja ya chumvi ikijaa hapa, haya maji utayaona yamebadilika, yatabadilika yakuwe na weupe mwingine ambao hauko kawaida, lakini ukiangalia tu huwezi jua ni nini kiko ndani unless you test. Ndio utaanza kujua ya kwamba hii ni chumvi imewekwa hapa. Sasa haya maji vile yalivyo, yakiwa maji fresh yamejaa chupa, na tulete maji mengine ya chumvi. Njoo Benson. Huyu ni kijana ambaye ameokoka, sawa eh? Na huyu ni kijana ambaye hajaokoka, ama wacha tuseme hii ni madawa ya kulevya, iko robo hapa, imewekwa kabisa madawa ya kulevya nyingi. Hii maji tukifungua, huyu kijana aliyeokoka, tunaweka, tunamwaga maji masafi, maji mazuri tunamwaga, tunaweka tu maji ya chumvi ambayo yanafika hapa, ambayo tumeweka kijiko kizima ya chumvi, alafu tunaweka tu ya kufika hapa, tuweke tu kwa hii maji. Haya maji yatatest chumvi ama hayatatest? Ujue hivyo ndivyo wengine wenu mko hapa tayari, wewe damu yako ilishaanza kutest. Kuna mabinti wako hapa washaionja pombe, hata wewe mwenyewe hata sasa hivi unang'ang'ana ng'ang'ana ku regret, lakini umekunywa sana. Ama tufanye Sasa nisikize Roho Bwana atasemaje.
Eh.
Tufunge ile mlango na alafu tunatokea hapa.
Sawa.
Muone vile nitapakua watu hapa. Utapata watu hapa na vituko. Vituko, yaani utakuta watu na vituko. Nifungie mlango hapo nyuma kwanza, tunasikia tusiende vibaya. Fanye msako hapa. Eh? Eh?
Yes.
Ati? Siku ingine. Haya. Wamesema siku ingine. Hiyo siku najua watahepa. Lakini nataka niombe ruhusa kwa mapasta wakiniruhusu on Friday. Oh, nisiseme? Ah. Bwana asifiwe. Sasa nataka mjue kwamba wakati unaendelea ukianza kuonja tu pa kidogo kidogo, ukionja tu ujue tayari umeanza kuleta hiyo test katika ndani mwako. Kwa hivyo tulinde, Mungu atusaidie, tusio watumizi wa madawa ya kulevya. Sasa tunasema about treatment. Matibabu ya mtu ametumia, matibabu ya mtu ambaye ako addicted ni ghali mno. Familia yako itahitaji kupeleke mahali panaitwa rehab, rehab center. Mshaisikia hiyo? Rehab ni wapi? Eh? Kuna mtu amesema ati ni Rahabu yule wa Biblia. Eh? Kwa kituo ambacho utaenda utapelekwa hapo, kwa maneno mengine utasema unapelekwa hapo for treatment and recovery. Yaani utakuwa hapo tu ni kujaribu kuwekwa matibabu ya kujaribu kupunguza ule ukali wa yale madawa na kujaribu kurejea katika hali yako ya kawaida. Mwezi mmoja peke yake, rehabilitation center ya maana, familia wanaweza kulipa zaidi ya 80,000 kama wewe ni addicted. Mwezi mmoja 80,000. Sasa nikuulize, saa hizi kwenu watu wanang'ang'ana, hata mzazi anang'ang'ana hata na kununulia unga kuku unga. Wewe unaraba unga huko nje, unakuwa maunga na unga wa kuku unashinda na mzazi wako, alafu unakuja kusababisha starehe ulizofanya peke yako zinakuja kufanya familia nzima wang'ang'ane kuchangia kupeleka rehab. Na waomba vijana wangu, usitamani kutumia madawa ya kulevya. Sawa sawa. So kuna kitu ambacho tumekiita self isolation. Wakati umeingia kutumia madawa ya kulevya, unafika mahali unaanza kujikuta sasa ni kama watu hawakupendi. Yaani nakwambia tu kwamba watu huwa hawakutaki. Ukiona watu wawili wanaongea, unaona wanakusengenya. Ukiona watu wamekaa tu pamoja kidogo, unaona ni mimi, unaanza kuongea vibaya. Inaanza kuelekeza mtu namna hiyo. Alafu kuna kitu kinaitwa self rejection. Unafika mahali unaanza kujiona wewe huna faida, hauna thamani yoyote na vitu kama hizo. Okay? So madawa ya kulevya, nataka uandike hii. Andika this is, ama andika drug abuse is a widespread global problem with serious. Drug abuse is a widespread global problem with serious implications for number one, health; number two, security; and number three, economic productivity. Alafu tunaweka kibwagizo hapo chini, closing remarks. You can protect your youth and Build a healthier, drug-free society. You can protect your youth and build a healthier, drug-free society. So kwa leo naomba niachie hapo ya kwamba inawezekana kabisa tukalinda ujana wetu na tusitumie madawa ya kulevya na tukawa vijana wazuri. Si sawa sawa?
Yes.
Mimi nimeona vijana wametumia, mwingine unakutana naye amechomeka mdomo, mwingine unakutana naye hata wakati mwingine anaogopa kucheka, maana meno imekaa vibaya kwa sababu ya matumizi ya madawa ya kulevya. Mwingine anatumia madawa ya kulevya mpaka anashindwa hata kuoa. Mimi nishaikutana kabisa na kijana amekaziwa macho na msichana, kijana yeye ndo anachora chini na kidole na kuuma kucha, maana ametumia mpaka amekosa self esteem. Kwa hivyo naomba kwamba Mungu atusaidie. Kama uko hapa na ushawahi kuonja kutumia aidha muguka, bangi, marijuana, kuberi, ogoro, cocaine, kuna siku hizi ingine imekuja, siku hizi nasikia inaitwa zambarau, pasha, kibangara, achana na hizo vitu, mwisho wako zitakuwa mbaya. Wacha niongee maneno haya bila kutumia kipaza sauti, na naomba hii usirekodi.